Operesheni hii ililenga kuzuia na kupambana na makosa yanayohusiana na unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, makosa ya wizi wa magari pamoja na wizi wa pikipiki, lakini makosa yanayohusiana na usafirishaji, utumiaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, madawa ya kulevya ya viwandani pamoja na yale ya mashambani. Jumla ya watuhumiwa 632 wa makosa mbalimbali ya kijinai pamoja na yale ya usalama barabarani walikamatwa. Lakini pia operesheni hii imefanikiwa kukamata silaha 5 za moto na risasi 53, magari 9 ya wizi yamekamatwa, pikipiki 65 za wizi zimekamatwa, lakini watu wanaojihusisha na utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu ya gongo wamekamatwa, ikiwemo mitambo ya kutengeneza pombe hii haramu 15, pipa 70 za pombe haramu ya moshi zimekamatwa, lakini pia zaidi ya lita 773 za pombe hii haramu imekamatwa. Madawa ya kulevya ya viwandani yani heroin kete 88 na gramu 250 zimekamatwa. Bangi zaidi ya gunia 31 zimekamatwa pamoja na kilo 46 za mbegu za bangi. Kilo 46 za mbegu za bangi zimekamatwa. Mirungi zaidi ya kilo 4.5 nayo imekamata. Jino la tembo moja limekamatwa. Lakini vifaa mbalimbali vya kielektroniki kutokana na makosa ya uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba, zikiwemo TV na vyombo mbalimbali navyo vimekamatwa. Kwenye upande wa usalama barabarani, watuhumiwa 36 waliojihusisha na kufanya makosa ya kuyapita magari mengine kwa njia ya hatari, yani overtaking, wrong overtaking, wamekamatwa. Watu waliokuwa wanajihusisha na kuendesha magari kwa mwendo kasi 83 wamekamatwa. Watu waliokuwa wanaendesha magari baada ya kukaguliwa na kugundulika ni mabovu ambayo yanaweza kusababisha ajali, magari 840 yamekamatwa. Lakini watu ambao wanakiuka alama za barabarani, kupita kwenye zebra cross, sehemu yenye taa nyekundu, wao wanapita, watu zaidi ya 270 ambao ni madereva wamekamatwa. Lakini pia baadhi ya watumishi wanaoendesha magari ya serikali 22 wamekamatwa kwa kufanya makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Operation hii pia ilikamata zaidi ya raia 45 wa Ethiopia na Somalia, na baada ya kuwakamata watuhumiwa hawa walikabidhiwa kwenye jeshi la uhamiaji kwa hatua zaidi za kisheria. Kutokana na operation hii, tathmini ambayo imefanyika ya haraka haraka kwenye mikoa yote ya kipolisi ambayo nimeitaja, ambayo ni Temeke, Ilala, Kinondoni, Pwani na Rufiji. Operation hii imetoa matokeo mazuri ya masuala ya kiusalama, na maeneo hayo ambayo nimeyataja kumetokea upungufu wa makosa ambayo yalikuwa yakitendeka katika mikoa yetu. Makamanda wote wa maeneo haya wote tumekubaliana kwamba ushirikiano huu wa kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kudhibiti vitendo vya kihalifu kwa kupambana navyo, tutauendeleza. Operesheni za pamoja za mikoa na wilaya hizi zitaendelea.